Katika maisha ya mwanadamu haijalishi unafanya jambo gani ambalo aidha liwe na matokeo chanya kiasi gani, bado watu watatafuta uhasi katika jambo hilo. Kama unalisha kundi kubwa sana la watu chakula cha kawaida ambacho unafahamu kabisa wanakipenda, pindi watakaposhiba hatokosekana mtu hata mmoja kukitoa kasoro. Lakini nijiulize swali moja ambalo mimi mwenyewe sipati majibu, labda nikuulize ndugu yangu, ni kwamba hivi ni nani ambaye ana nguvu ya kutenganisha mioyo ya watu wawili ambao wamekubaliana kuishi pamoja na kukaa kama mke na mume? Ni kwa nini tumekuwa na sehemu kubwa sana ya maisha yetu tukiyatumia katika kuharibu maisha ya watu wengine? Ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, nadhani unafahamu vema kabisa mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala kwa sasa, namna ambavyo yamekuwa na nguvu kupita kawaida na yamerudi kwa kasi sana. Lakini kuna propaganda na ajenda kubwa sana na nzito ambayo imekuwa ikisambaa katika mitandao ya kijamii hivi karibuni na ikiwa na nguvu sana, inasambaa kwa kasi sana. Ni ujumbe mrefu kabisa ulioandikwa vema ambao inasadikika unatumiwa na baadhi ya watu ili kuharibu mahusiano ya Harmonize pamoja na Kajala. Kuna ukweli ndani ya ujumbe huo, lakini watu wengi wanajiuliza ni kwa nini uje katika kipindi hiki ambacho Kajala anakaribia ndoa na tayari maandalizi yameshafanyika. Kwa nini Kajala achafuliwe kiasi hiki? Japo ni kweli yaliyozungumzwa, lakini yalishapita nyuma. Kwa nini wanataka kufanya nini Harmonize? Je, amkatie tamaa Kajala? Aachane naye au iweje? Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, kabla sijakupitisha kwenye huu ujumbe ambao wewe pia utaamua kama je ni sahihi kilichoandikwa au ni propaganda za kuharibu ndoa ya Harmonize na Kajala. Kabla sijakupitisha kwenye ujumbe huo, nikukumbushe kitu kimoja kwamba katika maisha ya sasa unapooa ama kuolewa, jitahidi sana kufanya maamuzi kutoka ndani ya moyo wako, ikajadiliwa vizuri na ubongo wako kabla ya kukubali ama kukataa. Kwa sababu mwisho wa siku maisha ambayo wanaenda kuishi hao wawili ni ya kwenu ninyi wawili na si sisi ambao tutawasindikiza siku mtakapokuwa mnafunga ndoa yenu. Usisahau kusubscribe, lakini pia kutana on notification kwa kubonyeza alama ya kengele na kushare na ndugu jamaa na rafiki ili tuende sambamba kwa makala na videos kama hizi. Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Sasa naomba niunukuu ujumbe ambao unasambaa katika mitandao ya kijamii. Basically nimeuona sana Instagram kwa Tanzania na Facebook. Umeandikwa hivi: baada ya Kajala kuachana na Manaj, aliamua aolewe. Kumradhi. Baada ya Kajala kuachana na Majani, aliamua akaolewe. Bila kupoteza wakati, alikamilisha hilo na kuolewa na ndoa ya kanisani kabisa. Mume wake aitwaye Bwana Faraji Agustino ndiye mume halali wa Kajala. Alipopata kesi na Kajala, then Kajala akafanikiwa kutoka jela. Mume wake aliendelea kusota jela huku Kajala akiendelea kudate na wanaume mbalimbali, mfano Quick Rocka, Msami, Mutra na wengineo. Hii ni dharau kubwa mno. Mume wake yupo jela, yeye akaendelea kudate na wanaume mbalimbali. Turudi nyuma. Mwaka 2013 Faraji Agustino alishtakiwa na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU akidaiwa kutakatisha pesa haramu na kuuza nyumba iliyo kwenye zuio la kuuzwa kutoka kwa taasisi hiyo. Kuuzwa kwa nyumba hiyo iliyopo Mbezi Beach kunadaiwa ndiyo kulikomuingiza Kajala kwenye kesi hiyo, maana saini yake pia ilikuwepo. Alishiriki na mume wake kuuza nyumba ambayo ipo chini ya kizuizi. Hukumu ya kesi hiyo ilitoka kwa Kajala kufungwa miaka 5 jela au faini ya shilingi milioni 13 ambayo aliilipa faini hiyo baada ya kupewa nguvu na Wema Sepetu. Mumewe alihukumiwa kifungo cha miaka 7 jela au faini ya shilingi milioni 200 ambazo alishindwa kuzilipa, hivyo alitumikia jela na mwaka 2017 akaachiwa. Baada ya Faraji kutoka jela, alipata skendo zote za Kajala na hakuweza kuendelea pamoja na Kajala.
Lakini watu hawa hawajapeana talaka. Kwa mujibu wa ndoa za Kikristo, mkioana ndiyo basi tena mpaka Mungu awatenganishe. Sasa Harmonize ataanza vipi kumuoa Kajala kwa wanaojua vizuri hizi sheria za Kikristo? Je, Kajala atafanikiwa kweli kuolewa na Konde wakati tayari ameshaolewa na mume wake yupo hai? Hilo ni swali ambalo limekuwa likienea sana katika mitandao ya kijamii. Nadhani utakuwa na uelewa wa ujumbe namna ulivyosemwa, unamgusa moja kwa moja Kajala, lakini pia unamgusa moja kwa moja Harmonize. Kuna vitu viwili ambavyo mimi nimejifunza kwenye ujumbe huu, na wewe utanishirikisha vitu ulivyojifunza. Kwanza kabisa nimejifunza kuachana na kila kitu ambacho uliamua kuachana nacho. Jambo la pili ni kutofanya maamuzi ukiwa na hasira au na furaha sana. Lakini jambo la tatu, haijalishi unafanya wema kiasi gani, bado hutokosa watu wa kukusema vibaya. Sisemi kwa kumtetea Kajala, lakini mtu amekuingiza kwenye matatizo ya kwenda jela miaka 5 au faini ya pesa kubwa kama hiyo ukailipa, ambaye huyo huyo ni mumeo aliyekuingiza kwenye matatizo na huenda ndiye aliyekushawishi muuze hiyo nyumba. Lakini cha pili, yeye yuko jela zaidi ya miaka 7. Yule ni mwanamke, umri unaenda na yeye maisha lazima yaendelee, na huenda hata katika kushughulikia swala lake labda hakupata sapoti kubwa sana kwenye upande wa mume. Lingine, tangu 2017 mume wake ametoka jela na amekaa na kumrejea. Kuna ubaya gani ya yeye kuolewa na Harmonize? Nadhani kuna baadhi ya mambo ambayo huwa tunafurahia yakitokea kwa baadhi ya watu, tukihisi ni mema, tukihisi ni rahisi, lakini yakiwa upande wetu ndipo tunapojua ugumu wa kuishi na mambo ya namna hiyo. Skendo imekuwa ni mbaya sana na imekuwa ngumu, lakini yenye uhalisia ndani yake. Kajala kisheria ni mke wa mtu, ndio, kama kweli kilichozungumzwa, lakini haimaanishi hawezi akaolewa tena eti kisa hana talaka. Maybe kwa sababu hatujazoea katika mazingira ya kawaida watu kupinga ndoa kirahisi, na huenda tungesikia pia taarifa za huyo mume wake ambaye aliolewa naye. So far tayari wao wapo ndani ya mapenzi mazito, na Harmonize ameshaahidi kwamba siku yoyote muda wowote kuanzia sasa anaweza kamuoa Kajala wake na wakakaa pamoja, maisha yakaendelea. Shida itabaki kwa wale ambao wanaendelea kusambaza jumbe za ajabu, maswali yasiyokuwa na maana, lakini pia ikiwa ni chachu aidha ya kufanya watu watambue kinachoendelea na waanze kuzuia ndoa ya Kajala na Harmonize. Nikirudi pale mwanzo tulipozungumza kwamba Mungu lolote ambalo anaweza kalipanga, yani mambo yoyote yanayopangwa na Mwenyezi Mungu, binadamu tutafurukuta sana sana sana, lakini hakuna yeyote mwenye uwezo wa kuyazuia wala kupangua. Nadhani hii ni funzo pia kwetu sote, wanaume pamoja na wanawake, ila pia tujifunze kusamehe na maisha mengine yaendelee. Mimi naamini Kajala anaweza kapata nafasi ya kuolewa na Harmonize na kaishi maisha yake ya furaha zaidi, kwa sababu wanapendana kutoka mioyoni. Tuwaache wafurahie mapenzi yao jamani. Harmonize kahangaika kweli kumrudisha Kajala. Vipi maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment yako chini hapo sehemu ya comments, mimi nitakuja kupitia baadaye, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili tuende sambamba kabisa. Hatua TV with you everywhere.